Yaani hujawahi kutamani kukutana na mtoto wako? Yaani ni baada tu ya kusikia kwamba mama kamkana baba mwingine ndio na wewe ukatamani kumwona, au huko katikati huko nyuma ilikuwaje? Umewahi kufanya jitihada zozote za kumtafuta?
Nimemtafuta siku nyingi sana, hata jitihada nimeshapiga simu hapo Mangombe hapo chini kwa DJ mmoja, DJ akampigia simu na mimi nikasikia, e bwana, pana mzee mmoja hapa, mzee Makame yuko hapa Masumbwe na anataka kuonana na wewe mzungumze familia.
Ulifanya jitihada gani labda? Una namba yake?
Sasa je, mtaonana? Akasema mzee mimi namfahamu.
Yeye Nasibu anakufahamu wewe?
Nasibu akasema yeye amenifahamu.
Ah.
Namjua Mrisho Makame ndio baba yangu.
Akasema hivyo Diamond kwamba anakujua wewe ndo baba yake.
Yeye mwenyewe akasema anamjua baba yangu. Sasa akasema jina la baba yangu la Mrisho Makame. Akusema Kame, Mrisho, mama aliniambia ya kwamba baba yangu ni Mrisho Makame. Kwa hiyo nitakuja ilikuwa siku ya Ijumaa, Jumamosi, nitakuja kesho, nitakuja hapo Masumbwe.
Kuja kukuona wewe.
Atakuja kuniona. Nikasema sawa. Sasa kitu kilipofanya mimi na yeye tusionane. Yeye gari ya matangazo ilipita inatangaza kwamba Diamond anakuja Masumbwe saa 10, na saa 10 hiyo itakuwa ni fujo nyingi sana, patakuwa vumbi nyingi, kwa mwezi wa ngapi sijui, kwa fujo nyingi sana. Nikasema mimi si huko siwezi kuja, ndio tatizo hilo. Nikataa mimi kwenda kule kwenye uwanja wa mpira hapa Masumbwe. Alikuja helikopta, nilikuwa nimemtafuta kwa siku nyingi sana, lakini nilikuwa najua kwa hiyo usiku nitampata. Na siku moja niko pa dukani, aliwahi kunipigia simu.
Ndio. Yeye Diamond mwenyewe.
Yeye mwenyewe Diamond alinipigia simu kwa ushahidi yeye mwenyewe mpaka kumuuliza. Alikuwa amevaa kilemba. Aliponipigia nikamtizama, kaona.
Jamani, kweli mambo ni mengi. Watu wanazidi kujitokeza wakidai kuwa baba yake na Diamond, mwingine bibi yake, wengine sijui kaka yake. Da, mambo ni mengi. Huyo ni baba yake na Diamond kama mwenyewe anavyodai hapo, na kufunguka zaidi kuhusiana na mtoto wake ambaye ni Diamond. Bila shaka ni mzima. Mambo ni mengi sana, tena mambo ni mengi haswa, hususan katika kipindi hiki mambo ya Nyange sasa hivi amekuja tena mambo mengine. Da, huyu anasema ni baba yake mzazi na Diamond Platnumz, na amekuwa akimtafuta kijana wake kwa muda mrefu. Amejitahidi ili aweze kuonana naye lakini imeshindikana. Kwa hiyo sasa hivi ameona akimbilie kwenye media ili aweze kukutana naye Diamond Platnumz na aweze kumfahamu baba yake. Sasa mbona kunaleta mkanganyiko hapa, kila mtu anajitokeza kuwa baba yake na Diamond Platnumz. Sasa yupi ni baba yake, mzee Nyange ama huyu mzee aliyejitokeza? Maana mambo yanakuwa ni mengi sana kwa kujitokeza baba wengi. Ukiwa star jamani, kila mtu atasema ana undugu na wewe. Sasa ni huyu mzee anaongea kwa kujiamini kabisa na akisema kuwa Diamond ni mtoto yake, na anadai Diamond kuwa anamfahamu huyu mzee. Kwa hiyo akisikia tu jina lake hawezi kushangaa kuwa anamfahamu kabisa kuwa huyu ni baba yake. Je, Mama Dangote unasemaje hapo katika hilo? Mbona mambo yanaanza kuwa mengi baada ya wewe kufichua ukweli uliojificha? Sasa mambo mengine yanaanza kuibuka tena mengi kweli kweli. Hebu tumsubiri Diamond yeye hatazungumza nini kupitia haya yanayoendelea yanamuhusu yeye katika mtandao wa kijamii. Maana tunaona mpaka sasa Diamond hajazungumza chochote, ameamua kukaa kimya. Maybe kuna kitu chake anachokifikiria kichwani mwake, hatufahamu, ila na imani atazungumza tu hivi karibuni, nasi tutakuletea, tutakwambia nini alichozungumza Diamond Platnumz, maana mambo yamekuwa mengi mno, muda ni mchache. Hii ni Rau Media, usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Nami ni Jacqueline Komba, sina la ziada, kwa heri.